Unaenda kununua nini? Tulivyomaliza mazishi tukaenda, tulivyofika, kwa sababu mimi nilikuwa ninanyonyesha na mtoto mdogo, madaktari wakawa wameshauri kwa sababu huyu mtoto bado ni mdogo na kama utaweza kumnyonyesha umchukue tu, ufanyaje, umnyonyeshe. Nikamchukua basi nikaanza kumnyonyesha, yani walikuwa kama vile mapacha tu. Nikamnyonyesha huyu, nikasema huyu kwangu kwa sababu kakua kidogo, ngoja nimwachishe. Nikawa nimemwachisha huyu, nikasema ngoja nibaki na huyu niendelee kumnyonyesha kwa sababu huyu bado hajapata maziwa ya mama vizuri. Nikamnyonyesha, na bahati nzuri nikawa nimepata msaidizi kidogo, na yeye akanisaidia siku mbili tatu, akaja akaondoka. Nikawa naendelea kumnyonyesha, namnyonyesha hivyo hivyo, namnyonyesha. Maana tena ukishakuwa tayari, kwa sababu ya kwangu kidogo alikuwa amevuka vuka, ukishakuwa tena mtoto mchanga kabisa siku moja, inabidi tena ukae ndani utulie. Nikawa nakunywa vitu vya moto moto, uji kama nini, maziwa, ili maziwa yawe na rutuba ya kuweza kumnyonyesha na huyu. Binafsi najisikia furaha. Nilikuwa siamini kama kuna uwezekano wa kumchukua mtoto kama wa ndugu yako au aidha ni wa mtu ambaye yoyote tu ambaye hata si ndugu yako ukamsaidia. Kwa hiyo nilivyopata hiyo fursa hospitali, nilimshukuru Mungu na nilifurahi sana. Japo nilikuwa napata changamoto kunyonyesha huyu kwa sababu na yeye kidogo alikuwa nikitoa ziwa tu yeye sasa ndo anakimbilia huyu mdogo mpaka yani nijifiche. Nikitaka kumnyonyesha huyu nijifiche, nimnyonyeshe. Nikitoa ziwa mbele ya mdogo huyu mkubwa hataki. Na mimi sasa nilikuwa sina msaidizi wa kunishikia ninyonyeshe hivyo wote wawili, kwa hiyo nilikuwa nanyonyesha mmoja mmoja. Changamoto zilikuwa niko peke yangu. Nilikuwa sikai na mtu, huko niko peke yangu na watoto tu. Alafu watoto ni wadogo, sina msaidizi wa kunisaidia. Nikiamka asubuhi watoto wananisumbua, baba akikaa mpaka saa 3 anaondoka kazini, kwa hiyo nabaki peke yangu, nipike uji, nifue nguo zao, nini. Kwa hiyo kazi zikawa nyingi, siwezi kwenda dukani. Taacha watoto na nani peke yangu. Maziwa mama ni muhimu sana kwa mtoto kipindi cha miezi 6 ya mwanzo. Mimi sasa hivi ndo nimeiona faida ya kwamba mtoto akipata maziwa ya mama kuwa vizuri, yanamsaidia sana sana katika ukuaji wake, akili yake na kila kitu kinamsaidia. Yani ni muhimu, maziwa ya mama ni muhimu sana sana kwa mtoto. Maziwa ya mama ni muhimu. Kama mtu una uwezekano wa kumweza kumnyonyesha hata kama sio wa kwako, aidha hata yani mradi tu apate yale maziwa, itakuwa imemsaidia sana mtoto.